Kitu ambacho mwanadamu anatakiwa achukue tahadhari sana ni cheo cha mtu. Kwa sababu gani? Ukisoma Qur'ani, soma katika suratu Taha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kisa cha Iblisi pamoja na Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alipomweka Adam alayhi salatu wassalam peponi na akamueleza kuwa adui yako mkubwa si mwingine isipokuwa ni shetani, ambaye umeona hapa nyuma kwamba tumemwambia asujudu, kakataa kabisa, kata kata. Baada ya kukataa, lazima ushike uingize akilini kwako Adam kuwa huyu ndio adui yako wa kwanza na ni adui mbaya kwako. Adam alayhi salatu wasalam akapewa elimu hiyo, akaingia peponi, akaishi na mkewe Bi Hawa. Walipoishi kule, kisa kinaeleza shetani yule yule ambaye bwana Adam alayhi salatu wasalam ameelezwa kwamba yupo adui yako si mwingine ni huyu shetani, ndio yule yule aliyemtelezesha akateleza na akamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo ambalo ameshaambiwa asifanye, kwa sababu aliambiwa ingia katika udkhulul janna au udkhulil janna, ingia peponi, wakula minha ragadan, kuleni mnachotaka, haithu shi'tuma. Zaidi inatakiwa tujiulize, Adam kaelekezwa na kaona wazi wazi kwamba adui yako mkubwa ambaye amekataa mbele ya halaiki ya malaika, aliambiwa msujudie Adam, akasema mimi sitaki.
Ndio.
Kwa nini? Akaonesha uadui wa wazi wazi, halafu huyu huyu anakuja tena, ndio inakuwa sababu ya Adam kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna nini sasa? Nataka tuangalie hivi Ibilisi alitumia njia gani mpaka Adam alayhi salatu wasalam akateleza.
Naam.
Soma katika suratu Taha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, Bismillahir Rahmanir Rahim, fawaswasa ilayhi shaitan. Mwenyezi Mungu anasema Adam baada ya kuingia peponi na mkewe, walipoambiwa uskun anta wa zawjuka aljanna wakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin.
Min adh-dhalimin.
Kaambiwa kabisa, wewe na mkeo ishini peponi, kuleni mnachotaka, lakini mti huu msiule. Ya, jitahidini kadri ya uwezo, matunda ya mti huu msiule, kwa sababu mkila, Mungu anawaambia mkila tu, fatakuna minadh-dhalimin, mtakuwa katika watu wenye kujidhulumu, miongoni mwa watu wenye kujidhulumu. Lakini Mwenyezi Mungu anaeleza fawaswasa ilayhi shaitan, katika suratul Baqara anasema faazallahuma shaitan. Sasa shetani akamtia wasiwasi Adam alayhi salatu wassalam. Alimtia wasiwasi gani? Mwenyezi Mungu anaeleza katika suratu Taha akasema, qal, shetani akasema, hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla. Anamwambia we Adam, nikujulishe mti ukiula matunda yake mti huo, ukiula matunda yake mti huo, kwanza cha kwanza utaishi milele, hufi.
Oh.
Hilo ndio jambo la kwanza, mbia hufi.
Naam.
Halafu wa mulki la yabla, ukiula mti huo utakuwa ni mtawala ambaye hachakai, ana utawala ambao hauchakai. Yani siku zote anakuwa yeye anataka kuishi hali ya kuwa ni mtawala. Ukiwaona watawala wote hawa ni ule utaratibu umewekwa tu kwamba ikifika muda fulani aondoke aje mwingine, lakini hasa ndani ya moyo wake anapenda aishi abaki pale pale miaka yote mpaka kufa kwake.
Naam. Naam.
Na chengine cha pili ni ile kufa tu. Mwanadamu siku zote hapendi kufa, kwa maana vitu hivi viwili hivi, cha kwanza almaut ama kufa, la pili ni almulk, utawala.
Kweli kabisa.
Hivi ni vitu binadamu vinamsumbua sana, na hivi ndio vitu vilivyomfanya Adam alayhi salatu wassalam aweze kuteleza, kwa sababu Ibilisi alikuwa anajua ndani ya moyo wake, anajua kwamba Adam kapewa kila kitu, kapewa neema, lakini tatizo kubwa aliyokuwa nalo ambalo linamsumbua akilini, kufa na cheo.
Na cheo.
Na ndio leo unakuta ulimwengu mzima huu hautulizani kwa sababu vitu hivyo tu.
Ima watu wale watengeneza madawa, wanaotengeneza madawa mbalimbali, watatengeneza sumu mbalimbali na kutengeneza hata maradhi ya makusudi, ili mradi wafanye biashara yao tu, kwa sababu wanajua watu siku zote hawatakufa. Kwa maana viwanda sasa vitakuwa vinafanya kazi nyingi na nini na nini na mambo yatakwenda, kwa sababu wanajua kuna watu ndani ya nafsi zao hawako tayari kuona wanakufa. Lakini lingine la pili ni hili almulk, cheo. Unaona leo baadhi ya maeneo hayatulizani, mambo ya vurugu haziishi, kila siku huyu kampindua yule, yule kampindua huyu, mambo ya siku watu wanatukanana, watu hawaheshimiani, sababu ya cheo tu. Ndio maana tukaweka mada hii kwa ule umuhimu wake, ili ulimwengu utulizane, lazima ifike mahala watu wawe wanaheshimu vyeo vya watu. Anasema Bwana Mtume, anzilu nnasa manazilahum, kiujumla kwamba heshimuni vyeo vya watu.